Ili Waislamu wapate kumiminiwa matukufu miongoni mwa matukufu ya Uislamu. Dhalika waman yu'azzimu sha'air Allah fa innahu min taqwa alqulub. Tukitaka kuitekeleza aya hii, Allah anasema hayo ni kwamba yule mwenye kuadhimisha sha'air Allah, alama za Mwenyezi Mungu, fa innaha min taqwa alqulub, hakika kufanya hivyo ndiyo miongoni mwa uchamungu wa moyo. Kule watu kutokuwa na kuona matukufu ya Mwenyezi Mungu ni matukufu, na hata kufanya mambo ya kibinadamu ni matukufu kuliko yale yaliyo matukufu, ni aina ya ushirikina uliojikita katika nafsi. Walilahi alhamd, kiasi tumeweza kuelewa picha ya Masjidul Haram na Makkatul Mukarrama kwa hotuba ya leo, na pia angalau utukufu wa Madinatu Munawwara na Masjidun Nabawi. Tumepata kiasi hicho. Tuangalie Masjidul Aqsa, fadhailul Masjidil Aqsa wa makanatuhu fil muslimin. Utukufu wa Masjidul Aqsa na nafasi yake kwa Waislamu ni nini? Kwanza tufahamu Masjidul Haram na Masjidun Nabawi, misikiti hii mitukufu miwili leo iko huru, lakini Masjidul Aqsa asirun. Msikiti Al-Aqsa ni mateka hivi tunavyozungumza. Ni jambo ambalo lingeliwahimu Waislamu kama lilivyowahimu waliotangulia. Batalun min abtalil muslimin, Salahuddin Al-Ayubi, shujaa miongoni mwa mashujaa wa Waislamu, Salahuddin Al-Ayubi, lamma ihtilla Masjid Al-Aqsa wa Baitul Maqdis bisalabiyin, ulipotekwa Masjid Al-Aqsa na Baitul Muqaddas, ama mji wa Jerusalem ndio unaitwa Baitul Muqaddas, ulipotekwa na watu wa msalaba wa Kristo, Salahuddin Al-Ayyubi alisema inni uqsimu billahi, na hapa kwa jina la Mungu, inni la atabassam ba'da al-yawm hatta uharrira Baitul Muqaddas. Akaapa, sintotabasamu uso wangu, sintotabasamu, tabasamu tunalijua, sintotabasamu mpaka niikomboe Baitul Muqaddas. Ina maana hata ilikuwa akimwangalia mkewe hatabasamu tena, watoto wake, marafiki zake. Akiulizwa kwa nini, Baitul Muqaddas wa Masjid al-Aqsa asirun, Yerusalemu na Masjid al-Aqsa ni mateka. Kwa nini waliuadhimisha msikiti huu namna hii? Lianna Allah subhanahu wa ta'ala qarrana baina al-Masjid al-Harami wa Masjid al-Aqsa, kwa sababu Mwenyezi Mungu ameweka kutaja pamoja msikiti mtukufu wa Makka na Masjid al-Aqsa fi surat al-Isra. Katika suratul Isra Mwenyezi Mungu aya ya kwanza kabisa, na ndio katika sura ambazo zimeanza na Mwenyezi Mungu anajitukuza mwenyewe. Subhana alladhi asra bi'abdihi layla min al-masjid al-harami ila al-masjid al-aqsa alladhi barakna hawla linuriyahu min ayatina. Allah anasema ametukuka yule ambaye, yani ta'biran linafsihi, Mwenyezi Mungu anajiashirie mwenyewe. Subhana alladhi, man alladhi? Allah. Alladhi hapo ni si mwingine, ni Allah mwenyewe. Ni sawa na angesema subhanallah, yeye mwenyewe Mwenyezi Mungu angesema hivyo, lakini akasema subhanalladhi, ametukuka yule ambaye asra biabdihi, Aliyemchukua katika safari ya usiku mja wake nani? Muhammad salawatu rabbi wa salamu alayhi, minal masjidil harami ila almasjidil aqsa, kwa safari ya usiku mmoja kutoka Masjidil Harami Makka kwenda Masjidil Aqsa Baitul Muqaddas Palestine. Kwa lengo gani? Eneo hilo liko namna gani? Alladhi barakna haula, msikiti huo Al-Aqsa tumebariki maeneo yanayozunguka msikiti huo. Eneo lote la Yerusalemu, Baitul Muqaddas, ni haramun lilmuslimina, ni eneo takatifu kwa Waislamu lote. Ardhuha wa bunyanuha wa jidranuha wa ashjariha, ardhi ya mji ule Baitul Muqaddas, majengo yake mpaka kuta za majengo yake ni maeneo matakatifu, miti na kila kitu kilichoko mle ndani. Allah anasema barakna haulahu, tumebariki pembeni mwa msikiti huo. Kwa nini? Kwa sababu chungu ya manabii walmursaluna wameishi katika mji ule na wamefia katika mji ule, wamezikwa pale mahala palipozikwa manabii. Mtume kazikwa peke yake msikiti wa Madina na utukufu wake ndio huo. Angalieni Baitul Muqaddas wamezikwa manabii wangapi? Wangapi manabii? Rudi mpaka kwa Ibrahim al-Khalil, amezikwa katika ardhi ile ya Palestine. Ibrahim alayhi salatu wasalam amejenga tu Maka, lakini kazikwa Palestine. Mwanae Ishaq amezikwa pale. Yakubu amezikiwa Misri. Yusuf kazikiwa Misri. Lakini rudi mpaka kwa Musa alayhi salatu wasalam, anakaribia Baitul Muqaddas akafariki, na alikuwa anaomba dua ya Allah, amitni fi Baitul Muqaddasi, bijiwari Baitul Muqaddasi, Allah nifishe karibu na Baitul Muqaddas. Haruna amefia pale, Ilyasa, Daud, Suleiman, Isa, Yahaya, wote hawa waliishi pale. Ama Nabii Isa atakujafia pale. Huo ndio utukufu wa eneo hilo ambalo leo msikiti ule uko mikononi mwa Mayahudi, Wazayuni, maadui wakubwa wa Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Ayuha al-ikhwa, ma maana al-Aqsa? Kwanza ili tujue msikiti huu kwa nini umeitwa Masjidul Aqsa? Limadha sumia bi Masjidil Aqsa? Kwa nini umeitwa Masjidul Aqsa? Kalimatul Aqsa, neno al-Aqsa, masjidi tunajua ni msikiti, lakini neno al-Aqsa lenyewe laha maani, lina maana kadhaa hivi. Minha, miongoni mwa maana ya al-Aqsa, sarkhatun tantaliku min amaqi suduri, ni ukelele ambao anaupiga mtu ukatoka kabisa ndani ya kifua chake, moyoni ndani, ukelele wa kumsabihi Mwenyezi Mungu unaitwa Al-Aqsa. Msikiti ukaitwa Masjidul Aqsa kwa sababu manabii wengi wamekwenda kumuomba Mola wao pale wakimlilia kutoka ndani ya mioyo yao, ukaitwa Masjidul Aqsa kwa sababu hiyo ya kwanza. Wa minha, na maana nyingine ya Al-Aqsa, kalimatun tultahabu bin-nadhiri al-azim, ni maneno ambayo yanatumika kwa kiapo kikubwa, ndio yanaitwa Al-Aqsa. Msikiti ukaitwa Masjidul Aqsa kwa sababu ndani ya msikiti huo waliapa manabii mambo mengi mengi ambayo Qur'ani imezungumza mengine, Mtume akazungumza mengine, manabii wengi waliozungumza maneno mazito ya kumwapia Mola wao ndani ya msikiti ule. Ndio unaitwa Masjidul Aqsa kwa sababu Al-Aqsa ni maneno mazito. Fikiria maneno mazito ambayo ungeliyatumia kuapia kitu kizito kabisa. Miongoni mwa maneno tunayapia sisi ni wallahi wa billahi wa tallahi wa rabbil Kaaba. Hayo ndio maneno tunayapia Waislamu. Unasema Allah, wallahi, na hapa kwa jina la Allah, wa billahi, na hapa kwa jina la Allah, wa tallahi, na hapa kwa jina la Allah huyo huyo, wa rabbil Kaaba, na hapa kwa Mola wa Al-Kaaba. Haya ni katika maneno mazito ya kuapia. Sasa chagua maneno hayo, ndiyo pengine maana ya kuitwa Masjidul Aqsa. Manabii wakiapa pale katika msikiti ule.
Miongoni mwa hayo walioapa ni kile kiapo chao cha utii kwa Mtume siku ile ya Israi alipowaswalisha akiwa imam na wao maamuma nyuma yao, mpaka na baba yetu Adamu alayhi salatu wassalam. Wa minha, na miongoni mwa maana ya maneno Al-Aqsa, nahiyatul makani, ni sehemu ya pembeni, pembeni ya mji au kijiji, sehemu ya pembeni. Kwa nini imeitwa pembeni? Kwa sababu Maka wasatul alami, Maka ndio katikati ya dunia eti. Maka ndio katikati. Sasa msikiti ule ukaitwa Al-Aqsa kwa sababu uko pembeni. Na ushahidi wa Aqsa kuwa pembeni katika suratu Yasin, Mwenyezi Mungu anazungumza, wajaa rajulun min aqsa al-madinati yas'a qala ya qaumi ittabi'ul mursalin. Aya 20 ya suratu Yasin, Allah anataja neno Aqsa. Wajaa rajulun min aqsa al-madina, ay min nahiyati al-madina yas'a, akaja mtu kutoka pembeni mwa mji akichepuka mbio. Mitume wanakadhibishwa, kaja mbio kutoka huko, watu wanakadhibisha mitume. Akawaambia nini? Ya qaumi ittabi'ul mursalin ittabi'u man la yas'alukum ajran fahum muhtadun. Fuateni wale ambao hawakutakini ujira na huku wao wakiwa wameongoka. Mfano mzuri tunauona kwenye msikiti huu. Hii aya utaiangalia kwenye msikiti huu. Mimi nimefika mara kadhaa kuswali hapa, hapachangishwi kitu hapa. Maana misikiti mingine michango kweli ni muhimu kujenga dini, lakini michango imefanywa kama ujira vile. Misikiti mingine kama ujira vile. Watu watasubiri hizo ndio wagawane na hivi, ndio maana na ugomvi hauishi. Lakini mwaswali mwenda zenu, wafuateni wale ambao watasimamisha dini bila kutaka ujira kwenu. Huyu bwana ni katika bwana ambao watu wanataka waisome suratu Yasini kipande hicho mpaka mwisho, wakamuua. Qila dukhulil janna, akaambiwa ingia peponi. Qala ya laita qaumi ya'lamun bima ghafara li rabbi waj'alani minal mukramin. Akasema laiti watu wangu wangejua, kwa ile kusimama kupigania haki, kuwaunga mkono manabii, watu wa haki, ndio nimeuawa. Wangejua watu wangu wangefanya kama mimi, wangejua kwa nini Mola kanisamehe, kanifanya kuwa miongoni mwa watukufu. Basi neno Aqsa linapatikana katika sura hiyo ya 20 ya sura aya 20 ya suratu Yasin, Masjid al-Aqsa. Kwa hiyo nadhani tumefahamu nini maana ya Masjid al-Aqsa. Fadhila za msikiti huu, zadahu Allahu sharafahu wa hammahu min al-yahudi al-ghasimin wal-mulhidin. Mwenyezi Mungu azidishe utukufu wa Masjid al-Aqsa na aulinda dhidi ya maadui hawa Wazayuni wa Israeli hawa na wote wenye mkufuru Allah. Kwanza, lilmasjid al-Aqsa khassahu Allahu ta'ala bil ma'athari karima wal fadail al-azim wal barakatu al-wafira. Msikiti huu Mwenyezi Mungu ameuteua hasa akaupa athari zilizo za kuendelea tukufu. Athari za manabii ziko pale. Allah ameuteua msikiti huu ndio wenye baraka hiyo tu. Huo msikiti ndio wenye baraka hiyo, na una fadhila nyingi tukufu na baraka nyingi. Allah mpaka akasema msikiti huo alladhi barakna haulahu. Sasa kama pembeni mwa msikiti pamebarikiwa, sikwambii msikiti wenyewe. Allah anasema amebariki maeneo yaliyo pembeni mwa Masjid al-Aqsa. Je, msikiti wenyewe? Lazima utakuwa na barakatu na baraka zilizo nyingi kabisa kabisa. Wa dhakarahu ta'ala fil Qur'anil Karim, na Mwenyezi Mungu akautaja katika Qur'an tukufu aya ya kwanza ya suratul Isra'i, kautaja Mwenyezi Mungu msikiti huu. Ni katika misikiti michache ambayo imetajwa katika Qur'ani moja kwa moja ni Masjidil Haram na Masjidil Aqsa na msikiti wa Mtume Madina. Hiyo ndio imetajwa katika Qur'ani, imma moja kwa moja au kwa taabir, kwa kuabiria. Utukufu wake wa kwanza ni huo, una mambo mengi ya utukufu. Utukufu wa pili wa Masjid al-Aqsa, huwa thani masjid Udhuya fil ardhi, ndio msikiti wa pili uliojengwa katika ardhi. Msikiti wa kwanza ni ule ambao Mungu kausema, inna awwala baitin wudhiya linnas lalladhi bibakka, hakika nyumba ya kwanza iliyojengwa kuabudiwa Allah, watu wamwabudu Allah, ni ile iliyo katika Makka. Nyumba ya pili ni ipi? Masjidul Aqsa, biittifaqi ulama, kwa kukubaliana wanazuoni, msikiti wa pili kujengwa baada ya ule wa Maka ni Masjidul Aqsa. Na hili tunalipata wapi? An Abi Dharr al-Ghifari Abdurrahman ibn Sakhr ad-Dawsi. Abu Dharr hasa watu wanamjua kwa hiyo kunia yake tu Abu Dharr, lakini ni nani hasa? Abdurrahman ibn Sakhri ad-Dawsi katika Bani Daus. Anasema radhiallahu anhu, qultu ya Rasulallahi, niliuliza Mtume Mwenyezi Mungu, ayu masjidin wudhiya fil ardi awalan, ni msikiti gani uliujengwa ardhini kwanza? Qala almasjidul harami, akajibu Mtume rehma na majuu lake, ni msikiti mtukufu wa Maka. Qala, anasema Abu Dharri, qultu thumma ayu, nikauliza kisha baada ya huo msikiti gani mwingine? Qala almasjidul aqsa. Kwa hiyo ndio tunapata ushahidi kwamba ndio msikiti wa pili kujengwa baada ya ule Maka. Akasema bwana Mtume Masjidul Aqsa. Qultu, nikamuuliza, kam kana bainahuma, ilikuwa miaka mingapi yani baina ya kujengwa Masjidul Harami na Masjidul Aqsa? Qala, bwana Mtume akamwambia 40 sanatan, miaka 40 tu. Miaka 40 tu toka ujengwe Masjidul Haram, Masjidul Aqsa miaka 40 baadaye. Alhadithi alladhi rawahu al-Imam al-Bukhari, hadithi aliyopokea Imam Bukhari. Kisha Mtume akamwambia sahaba huyu, thumma ainama adraktaka as-salatu ba'du fasalhu, kisha popote katika hiyo misikiti miwili ukidirikiwa na swala iswali. Fa innal fadla fihi, hakika kuna fadhila ndani ya misikiti hiyo miwili, Masjidil Haram wa Masjidil Aqsa. Huwezi kuzungumza Masjidil Haram ukauacha Masjidil Aqsa. Ndio maana tumeona tuunganishe leo tupate package nzima. Ni msikiti wa pili kujengwa baada ya Masjidil Haram. Thumma madha, kisha utukufu wa Masjidil Aqsa unatokana na nini? Innahu qiblatul muslimina alula. Masjid al-Aqsa ndiyo kibla ya kwanza ya Waislamu. Kabla hatujageuziwa kwenda kibla ya Maka, Masjid al-Haram, tulikuwa tunaelekea Baitul Muqaddas. Hata Wayahudi wakasema naam, Muhammad si lolote, anafuata tu yale tulikuja nayo sisi. Unaona na kibla yake ipo huko huko kwetu sie. Mtume kawa inampa tabu hii, inampa tabu kwamba wanasema hajaja na jipya, hana jipya huyu, kibla ile ile. Mpaka Allah akamwambia, tumekuona sisi unageuza geuza uso wako, unatafuta kama unauliza, unaomba vile, ya Allah, kwa nini hawa wanatusimangia hili la kibla tu? Fanaluwaliyannaka qiblatan tardhaha, tutakugeuzia kwenye kibla utakachoridhika wewe mwenyewe na umati wako. Haitokuwa nongo tena kwa manyi Waislamu, mna nini nyie? Mnaelekea huku huku. Ndio Mwenyezi Mungu akaja akamwambia Mtume, fa ainama takunu fawallu wujuhakum shatra, popote mtakapokuwa elekezeni nyuso zenu katika msikiti huo wa Maka. Lakini kwanza ilikuwa kibla yetu ya kwanza ni Masjid al-Aqsa limuddati 6 au 17 shahran. Kwa muda gani ilikuwa kibla kwa Waislamu? Miezi 16 au 17 hizi. Akhraja al-Bukhari wa Muslim bisanadi ila al-Bara'i ibn Azib radhiyallahu ta'ala anhu. Kaisimulia hadithi Imam Bukhari na Muslim kwa sanadi inayokwenda kwa sahaba Bara ibn Azib radhiyallahu anhu, qala, anasema sallaitu ma rasulillahi salawatu rabbi wa salamu alayhi nahwa baitil muqaddasi 16 shahran au 17 shahran thumma surrifna ila alqibla ay ila baitil haram.
Nimesali pamoja na Mtume miezi 16 ama 17, kisha tukaamriwa kugeukia kibla, alqibla. Katumia neno alqibla kwa maarifa, hakusema kibla. Alqibla kwa maana kibla hii mnayoijua leo. Tukageuziwa huko baada ya kuswali na Mtume miezi 16 ama 17 hivi. Kumbukeni salatul jamaa, kwa maana ya salatul jamaa ilikuwa imepata nguvu baada ya kuhamia maswahaba Madina. Pale Maka ilikuwa wanaswali tu kila mtu kivyake, tena ilikuwa rakaa 2 asubuhi, 2 jioni, mpaka Mtume alipokwenda Isra na Miraj ikafaradhishwa ikawa swala 5, basi kila mtu anaswali tu hivyo hivyo. Jamaa kama jamaa ilianzia Madina, ndio maana inahesabiwa baada ya Mtume kufika Madina. Huyu sahaba anasema, Al-Bara ibn Azib anasema, nilisali na Mtume miezi 16 17, kibla ikageuzwa. Wapi ilikuwa kibla inageuzwa? Ni msikiti mpaka leo unajulikana kwa jina la Kibla mbili, Masjid Qiblataini pale Madina. Ilikuwa salatul asri, Mtume anasali rakaa 2 za kwanza, anakuja Jibril, badili kibla. Alichokifanya Mtume ni kugeuka yeye kutoka kule akaja mbele. Waliokuwa safu ya mwisho wakawa safu ya kwanza, waliokuwa safu ya kwanza wakawa safu ya mwisho. Mtume akamalizia rakaa 2 salatul asri. Unaitwa mpaka leo Masjid Qiblatain. Kwa hiyo ilikuwa kibla ya kwanza, lakini baada ya miezi 16 17 ikageuzwa. Huu ni utukufu wa Masjid Al-Aqsa. Thumma madha, kisha nini utukufu wake mwingine? Masjid Al-Aqsa mubarakun fihi wa fi ma haula, kama tulivyosema mwanzoni, msikiti huu umebarikiwa wenyewe na maeneo yaliyo pambizoni mwake. Kama kala taala, subhana alladhi asra bi'abdihi laylan min almasjid alharami ila almasjid alaqsa alladhi barakna hawlahu. Hapo kipande hicho mahallu shahid, alladhi barakna hawlahu wal hau yaudu ila masjid al-Aqsa. He, inarudi kwenye msikiti huo al-Aqsa kwamba pamebarikiwa pambizoni mwa msikiti huo. Usiulize tena msikiti wenyewe basi. Usiulize msikiti wenyewe. Fi babi dhikru al-ba'dhi wa iradatul kulli, ni katika mlango wa kutaja baadhi lakini umekusudia jumla ya mambo. Kila panasemwa, maulama wanasema lau lam takun lahu fadilatan illa hadhihi al-aya lakanat kafia, laiti Masjid al-Aqsa usingelikuwa na utukufu mwingine wowote ila aya hii tu ingelitosha kuufanya kuwa ni msikiti mtakatifu. Wa bijamii albarakati wa afia, msikiti huu kwa aya hii ingelitosha baraka zote kuwa zinatosheleza. Li'annahu idha burika haulahu falbarakatu fihi mudhaafa, kwa sababu pakibarikiwa pembeni mwa msikiti basi ndani ya msikiti baraka ni zaidi ya hizo za pembeni. Wa min barakatihi, na katika baraka zake msikiti huu, anna fudhila ala ghairihi min almasajidi, ni kwamba msikiti huu umefadhilishwa juu ya misikiti mingine yote siwa almasjidi alharami wa masjidi rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Utukufu wake ni juu ya misikiti yote, mpaka hata huo veterinari hapa haufikii utukufu, isipokuwa Masjid al-Aqsa inazidiwa utukufu na Masjid al-Harami na Masjidi an-Nabawi bas. Thumma madha innahu masra nabii sallallahu alaihi wasallam. Kisha utukufu mwingine wa Masjid al-Aqsa ndipo mahala ambako mtume alikwenda kwa safari ya Israi, wa maarajuhu ila samai, na ndiyo mahala mtume alipoondokea kwenda mbinguni. Safari ya mtume ya ardhini ilitoka Maka ikaishia pale Masjid al-Aqsa. Safari ya kwenda mbinguni ilianzia pale na ikaishia pale. Hiyo inatosha kuwa ni utukufu. Kana al-Isra'u min awwali masjidin wudhiya fil ardi ila thani masjidin wudhiya fiha. Ilikuwa safari ya Isra ya mtume ni kutoka kwenye msikiti wa kwanza uliojengwa ambao ni Maka, Baitullah al-Haram, kwenda kwenye msikiti wa pili ulipojengwa. Angalia hekima ya Allah, kutoka msikiti kwenda msikiti. Na ndio Waislamu wacha Mungu daima safari zao minal masjidi ila al-masjidi, ni kutoka msikiti mmoja kwenda msikiti mwingine.
Akiwa eneo hili hapa ndio eneo la msikiti anaoswali veterinari. Akitoka akaenda Mwanza atatafuta msikiti unaolingana akida, unaolingana akida, unaolingana mazingira na msikiti aliotoka. Huyo ndio Muislamu. Min almasjidi ila almasjidi. Fajamaa lahu fadla albaitaini wa sharafahuma, kwa kuwa Isra ilianzia Baitul Harami kuja Baitul Muqaddasi na ikatoka Baitul Muqaddasi akarudi tena Maka. Msikiti huu ukakusanya fadhila mbili, fadhila ya sehemu ya Israi kuja pale Mtume na fadhila ya kurudi, na ikakusanya fadhila ya safari ya Miraj kutoka duniani kwenda mbinguni. Wa ru'yatu qiblataini wa fadluhuma, hapa ikajulikana vile vile ule upokezi wa kibla mbili, kwamba imegeuka kibla ilikuwa pale ikageuziwa kule, na fadhila zake ni hivyo hivyo. Akhraja al-Imam Muslim fi sahihihi an Anas ibn Malik, ameitoa hadithi Imam Muslim katika sahihi yake, hadithi ya sahaba Anas ibn Malik. Huyu ni khadimu Rasulillah, na Waislamu wengine wanakosea makhrajil huruf, mahala pa khe wanatumia he. Kiarabu hatari ya khadimun, kama unataka kutoa makozi vile, khadimu mtumishi. Ukigeuza kidogo ukaitoa he, hau hau nzito, ukasema hadim, maana yake mvunjaji, mwenye kuvunja. Kama yule mshairi akasema, ara alfa banin ma yaqumu bihadimin fakaifa idha kana hadimun fakaifa idha kana albani khalfahu alfa hadimin. Ara alfa banin ma yaqumu bihadimin, naona wajengaji 1000 hawawezi kushinda mvunjaji mmoja. Nyi mkiwa 1000 mnajenga, alafu mvunjaji mmoja anawashinda wote, au sio jamani? Kila mkiweka tofali anakuja anasukuma tu. Fa kaifa idha kana albani khalfahu alfa hadimin, vipi ikiwa mjengaji ni mmoja, wavunjaji 1000? Kama alyauma, kama ilivyo hali leo, wajengaji wachache, wavunjaji wengi. Sisi tunakuja kujenga Ijumaa hapa, tumewakusanya. Mkitoka hapa mnavunjwa na wavunjaji, mabango ya biashara, matangazo ya runinga, maredio, manini, mnavunjwa. Msubiri Ijumaa nyingine kuja kujengwa tena. Kishki huyu atafanya kazi hii mpaka atazeka. Albani wahidun khalfahu alfa hadimin, mjenzi mmoja wavunjaji 1000. Kwa hiyo huyu Anas bin Malik khadim Rasulillahi 10 sanawati, kamhudumia mtume miaka 10. Na ushahidi wake anasema inni khadimtu Rasulillahi 10 sanawati, nimemhudumia mtume miaka 10. Wa ma qala liya, hajapata hata kuniambia yauman, siku moja, bima faalta hadha wa bima la faalta hadha, kwa nini umefanya hivi, kwa nini hukufanya hivi? Mtume hakupata kumwambia Anas hata siku moja jinsi alivyokuwa khairul murabbi, alikuwa mlezi aliyebora namna gani mtume. Hebu angalieni watumishi leo ndani ya majumba hali zao zikoje, hata wa kwetu sisi tunaotusikilizana hapa. Sayyiduna Umar ibn al-Khattab radhiallahu anhu katembelewa na mmoja, kabla sijaja kwenye hadithi hii, katembelewa na mmoja wa Humal, mmoja wa wafanyakazi min Azerbaijan, enzi hizo za Azerbaijan, bilad al-Sindi, amekuja kumtembelea Sayyidina Umar, fawajadahu yal'abu ma'a al-atfali, kamkuta Amirul Mu'minin anacheza na watoto. Bas Sayyidina Umar akamwambia watoto, haya sasa nendeni kidogo, liya dhaifu, ninaye mgeni hapa. Walipoondoka watoto, yule mtumishi anamwambia, ya Amiral Mu'minin, atalabu ma'a al-atfal? Amirul Mu'minin, kiongozi wa dola ya umma, unacheza na watoto wewe? Umari hakushtuka maneno yale kumuonyesha kakasirika, akamuuliza wabima tafalu fi ahli baitika, wewe ukiingia nyumbani kwako kwani unafanyaje? Akasema idha dakhaltu sakata natiqun, nikiingia aliyekuwa anazungumza anafyata mdomo wake, kaingia mwenye nyumba simba. Sayyiduna Umar alimwangalia akamwambia, iktazil amrana dhalhinin, toka sasa hivi na kuuzulu kwenye madaraka yako, si kiongozi tena na habari yako sisikilizi, nenda toka.
Idha lam turfiq bi ummati Muhammadin, kama wewe huwezi, idha lam turfiq bi ahli baitik wa abnaik, kama huwezi kuwa ni mpole kwa watu nyumbani kwako na watoto wako, fa kaifa turfiqu fi ummati Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, utawezaje kuwa mpole kwa ummati Muhammad? Anas huyu mtumishi wa Mtume, sasa turudi, anatuambia nini? Qala, anasema ataitu